Jaribu kuangalia kuna case moja ya Mkenya manze amepatikana Vietnam akitransport.
Ah, banze by the hiyo Kenya, by the wasee bana, hiyo story imetuuma.
Yeah.
That's why tumeingia kwa mtandao cause government tumeona imekuwa imelala. That's why tumeingia kwa mtandao cause ijafurahisha Wakenya wengi.
Yeah man. Haijafurahisha kabisa na si kitu poa by the way.
Eh? Juu si mse tunasikia mtoto amenyongwa huko na si kupenda kwake ama alifanya. Wakenya majamaa, nimefurahia juu nimefurahia
Hebu tuchapie story kwa wenye
na kwa wenye wajui. So majamaa, hii story inaenda hivi.
bana.
Huu dem alikuwa anatafuta job venye wasee wanaweza kuwa manze unasaidia family nini nini. So alikuwa proud amepata job, anaenda majuu nje Saudia kufanya job. Sijui kama mnanipata. Alikuwa amepata job, anaenda majuu. So kuna briefcase alipatiwa na this agent anaitwa someone Njoroge. Na udem hakupanda ndege kutoka Kenya. Udem alitumia through Ethiopia border. Sijui kama mnanielewa. Akapanda ndege Ethiopia. Ile briefcase tu ndakamba hii briefcase nenda nayo ndio unaenda kupatia nau. Ya ajui kitu yoyote iko ndani ya briefcase. Sijui kama mnanielewa. So mi swali bado najiuliza, mtu kutoka airport ya Ethiopia hadi kutoka kwenda Vietnam, how comes hao watu wajui kuna walisearch hawakuona ama scanning za, kwani Ethiopia ni nchi inakaaje? Hadi udem akafika huko Vietnam huko.
Yeah man.
So mashine za wale wasendi ikadetect kuna drugs.
Kuna drugs unajua Vietnam wanasemanga
Na unaelewa Vietnam imekuwa na issue story na drugs mbaya mbovu.
unanyongwa.
Na huko wakikupata na story ya drugs ni nini, hakuna story mingi.
Ni kubaya, ni kubaya.
Huko ni kumadwa tu, hakuna story mingi. So udem alikuwa innocent, alikuwa innocent kabisa.
But on the other hand, manze, gava ya Kenya manze
Gava ya Kenya imelala sababu sisi ndio tumewashtua.
imekuja last minute, last minute.
Sisi ndio tumesukuma politicians wale, tunashukuru kina Babu Owino wale wenye waliingia kwa mtandao wa Kenya wote, everybody wenye waliingia tuka big up Kenyans manze. Hiyo roho tunataka tunakuwa na mtu wetu.
Best la 24. So but hiyo ni kupatia tu credits mtandao manze, kupatia tu credits all the platforms like TikTok, Facebook, X, Moso Express pia imechangia sana.
Yeah. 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 Kabisa kabisa.
Yeah, kwa sababu kama si hivyo sababu dem angekuwa amenyongwa, but hiyo kesi yake imekuwa postponed up to, but I think
Sasa tungekuwa tumelose Mkenya wetu. Imekuwa postponed mpaka around mwezi wa 5 6 hapo.
yeah man, but I think kesi yake sasa itakuja na Ethiopia ndio Moso watakuwa watajibu hiyo kesi sana sana.
Yeah. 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 It is a very hard case. Si kesi rahisi, si kesi rahisi.
Si kesi rahisi.
But nashukuru sana for the president, venye umefanya bidii. Nashukuru sana, but I really thank Kenyans. You know, tunataka hiyo unity, unity, unity kabisa manze. Hii unity iko inasaidia sana.
Yeah man.
Yeah.
So but